Kama umande litokapo jua, yapita kama kivuli jua lituapo. Mimi ni msafiri duniani hapa, nikiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la YESHUA aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema tunataka kuzidi kujifunza kuhusu utakatifu wa mbinguni, kwa sababu dunia haina jibu kwa ajili ya shida na dhihaka na mateso tunayoyapitia, bali Mungu ni majibu. Mungu ni nani? Mungu ni sheria. Mungu ni maisha. Kwa hiyo bila aina fulani ya maisha huwezi ukampata Mungu, na bila akili yako kumilikiwa na bila akili yako kujazwa aina fulani ya ujumbe huwezi ukamwona Mungu ndani ya maisha yako. Bila mfumo fulani wa maisha, mfumo tofauti wa maisha, tofauti na dunia, huwezi ukaona nguvu za Mungu maishani mwako. Kama unashuhudia baraka za Mungu na upendo wa Mungu katika dhambi, basi ni Mungu tofauti na yule umuumba mbingu na nchi. Maana Baba yangu ni mtakatifu, hana ushirika na wenye dhambi, bali awahubiria tu wenye dhambi watubu na kuokoka. Haleluya! Ninyi mnadhani mimi nasema sheria zangu, wengine wanasema mimi nampinga baba yangu. Maana Kristo ni baba yangu. Mimi simpingi Mungu, bali mimi namhubiri Mungu wa kweli ambaye hayumo makanisani, na tena Mungu ambaye hayupo pamoja na wenye dhambi. Maneno yangu yatakuwa makufuru kwa wenye dhambi, bali maneno yangu ni uokovu kwa wale wanaomtafuta Mungu. Jina langu la YESHUA ni upuuzi kwa Wayahudi na ni chukizo kwa mataifa, bali ni msalaba uletao wokovu kwa wale wanaojikana. Mimi sitaionea haya Injili ninayohubiri, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Mimi sitahubiri kama dunia inavyotaka, maana rafiki ya dunia ni adui ya baba yangu. Huwezi ukanipenda mimi, kunitumikia mimi, kisha ukatumikia na mali za dunia. Nitawaambieni wanadamu ukweli, maana mimi ndimi kweli, njia na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba yangu bali awe amevutwa na ile kweli. Mimi simpotezi yeyote ambaye Baba yangu amenipa, maana mimi ndimi mchungaji mwema, wengine ni watu wa mshahara. Waonapo mbwa mwitu hukimbia na kuwaacha kondoo, kondoo wakararuliwa na mbwa mwitu. Bali mimi nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Lakini hakuna aniondoleaye uhai wangu, bali mimi nitauondoa saa ikifika. Maana kuna nyakati zitafika, mwana wa Adamu atatiwa kwenye mikono ya waasi, nao watamuua, nao watakataa hata asizikwe. Maana mwana wa Adamu wa kwanza kaburi lake lilikuwepo, kuna Yusufu na Nikodemo walimzika. Lakini mwana wa Adamu wa pili, hata wazungu wa Marekani watakataa, huyu mtu ni mtu ambaye ameitesa dunia sana kwa nguvu alizokuwa nazo, hata asizikwe kwenye ardhi ya nchi yetu. Watamwacha siku 3.5 mwana wa Adamu akiwa amelala kwenye mji mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Na baada ya siku 3.5 roho ya uhai itamuingia tena, atasimama kwa miguu yake miwili, na maanisha atafufuka.
mbele ya macho ya kila mtu. Na nashukuriwe Mungu kwa sababu Marekani ina teknolojia ya juu sana. Kamera zitaona mwana wa Adamu akisimama kwa miguu yake miwili na watakuwepo watu wengi sana. Kisha atapanda kurudi nyumbani kwake kwa wingu. Ndipo waliompinga na waliomkataa watahuzunika. Ndipo wataomboleza na kushaga meno wakisema, ole wetu, maana tumemkataa mtakatifu wa Mungu. Enyi wanadamu wa kizazi cha leo, ninawaambieni sasa hivi, amini, yeye aliye na hekima afadhali aitupe hekima yake na ajifunze upya. Yeye asiye na hekima na ajifunze hekima. Maana hekima ya mwanadamu ni ya upotovu, ni ya kumpoteza huyo mwanadamu, bali hekima ya Mungu ni msalaba wa wokovu. Kuna mambo matatu ndani ya Mungu. Jambo la kwanza ni we have knowledge, wisdom and power. Sijui kwa Kiswahili nitaziekaje. Wacha nieleze kwa Kizungu kisha tutaona kama Kiswahili inawezekana. We have knowledge, wisdom and power. What is knowledge? Knowledge, it is knowing something deeper. And wisdom is the power that comes out of knowing something deeper. Umenielewa? The knowledge. So first, you must have the knowledge of the scripture. Then, when you continue knowing the scripture deeply, you will meet wisdom. And what is wisdom? Wisdom is the power of the knowledge. So when you continue knowing the scripture deeply, you will meet there with wisdom. Wisdom is the power in the knowledge. Now that power is what we call the power of the Holy Spirit. For you to receive the Holy Spirit, you must know the scripture deeply. And while knowing it deeply, you will have wisdom of the Lord. And wisdom of the Lord is the Holy Spirit. We can testify it. Jesus told the disciple that don't worry what you will say when you are brought before the elder, because the Spirit of the Lord will give you something to say that time. The Bible says that Peter and John had wisdom that the Pharisees could not handle them. Hallelujah. It is openly that without the knowledge of the scripture, you will not enter heaven. Without the knowledge of the Lord, the knowledge of holiness, you will not enter the kingdom of God. Because without that knowledge, you will never receive the Holy Spirit. Inamaanisha kama huna hekima ya Biblia, kama hujayajua maandiko kiundani, kama huna ufahamu wa maandiko, huwezi ukaurithi ufalme wa Baba yangu. Maana bila ufahamu wa maandiko hakuna siku utakayopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu asikudanganye Roho Mtakatifu tutaomba na kufunga, tutaombewa na kuwekewa mikono, tutabatizwa kwa maji mengi. Roho Mtakatifu ni ufalme wa mbinguni unaoishi katika Biblia. Huu ufalme wa mbinguni hauishi kanisani, bali unaishi ndani ya Biblia. Sasa kama huna hekima kama huijui Biblia, kama neno la Mungu halimo ndani yako, hakuna siku utakayopokea Roho Mtakatifu. Hakuna siku ambayo utaona ndoto zinazotoka kwa Mungu. Hakuna siku ambayo utahisi uwepo wa Mungu ndani yako. Hakuna siku Mungu anaushirika na wewe. Watu mnang'ang'ana na mambo mengine ambayo hayawafaidii. Mnang'ang'ana na kufunga na kuleta uamsho. Hakuna kitu kama uamsho. There is nothing like revival. Revival it is turning away from the sin. Wewe ukibadilika, mwingine abadilike. That is the revival. Mtu unang'ang'ana kumtumikia Mungu wakati wewe mwenyewe bado hata uko kwenye dhambi. Hallelujah. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, imeandikwa. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Haijalishi yumo nyumbani kwake ama kanisani. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na Nami naliwaambia, njooni kwangu, nitawapa nguvu za kushinda dhambi, nitawahuisha muwe hai tena. Maana imeandikwa, saa inakuja na saa ipo ambapo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Adamu, nao watainuka tena, watafufuka. Haleluya, halemasie. Mimi nawaambieni, sheria yangu si nzito kwa wale walio na tamaa ya msalaba, lakini ni nzito sana kwa mtu ambaye bado anang'ang'ania dunia na Mungu, anataka kumchanganya Mungu na dunia. Haleluya. Na jambo ambalo nitawaambieni tena, mpinga Kristo tayari yupo. Sasa kuna ile inaitwa roho ya kuasi. Roho ya kuasi ni ile roho ya huyo mpinga Kristo, na hiyo roho ya kuasi iko tayari inatenda kazi. Paulo anasema inatenda kazi hata sasa. Inamaanisha hiyo roho ya kuasi ilianza kutenda kazi nyakati za Paulo. Roho ya kuasi ni roho ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo anaitwa mtu wa kuasi, na roho ya kuasi inaonekana makanisani. Ndio maana makanisa yafundishi injili ya ukweli, wanawafukia fukia na kisha kuomba mafurushi, mafungu ya sadaka na mafurushi ya pesa, wanawafukia fukia, yani wanakuhubiria mambo ambayo hayana msingi, yani wanakulagai, tuseme ni wizi makanisani. Na naweza sema makanisa yote ndio mpinga Kristo, na yamkini mtakuja kushuhudia ni yasemayo, maana wanampinga Kristo kwa yote. Watasema kwamba yani usitarajie kwamba utawahi mpata Mungu ndani ya kanisa, kwa sababu angekuwa Mungu yupo kanisani, watu wengi ni Wakristo, tungekuwa sasa hivi tumeshanyakuliwa, tumesimama mbele ya kiti cha enzi na tunaimba tukimwabudu Mungu katika haki na kweli. Msifanane na wanadamu waasi, maana ninyi mnaonekana kama mji wa Sodoma. Matendo yenu ni kama mji wa Sodoma na fikra zenu ni kama nchi ya Misri. Inamaanisha fikra zenu zimejaa ibada za sanamu. Mtu anafikiria tu pesa, mali, mapenzi na utajiri. Mtu anafikiria tu jinsi atakavyoipata dunia. Ndiyo maana shetani amewajaza na elimu za dunia hii ili kuwapotosha. Ndiyo maana elimu inanasa sana akili, na muda mrefu wanajaribu kuongeza paka yani mtoto hajaanza kuongea tayari shetani amempa mfumo wa kuingia jehanamu. Ndio maana elimu inachukua nafasi kubwa sana ya akili ya mtu, ili huyo mtu asiweze kumfikiri Bwana Mungu wake aliye mbinguni. Haleluya. Na hata kazi inachukua nafasi kubwa sana. Ni kumwomba Mungu akuwezeshe kusimama. Nitafuteni katika haki na kweli mtanipata, maana mimi ni Mungu wa kweli, sijawahi kuwa mbali na wanadamu, ila wanadamu wamegeuka na kunipa visogo. Mimi nawaiteni katika toba na msamaha wa dhambi. Hebu njooni kwangu, mimi nitawapeleka nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu kuna makao mengi, yamkini yasingekuwa ningaliwaambia, lakini nina makao mengi nyumbani kwangu. Nami nimekuja duniani kuwakusanya watoto wangu walio mbali, niwakusanye mataifa mbalimbali na rangi mbalimbali, wapate kuujilia msalaba wa toba na msamaha wa dhambi zao, kisha watapata kuokoka na mauti yajayo. More glory Masihi. Msiogope kwa sababu ya kupoteza umaarufu wa dunia, kwa sababu ya kupoteza vitu vya dunia, bali ogopeni wakati mnapoteza roho yenu jehanamu. Ogopeni wakati ambao mnaupoteza ule utakatifu aliosema Baba yangu, maana imeandikwa, iweni watakatifu kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu. Mimi nimewaambia kwamba hamwezi kufika kwa Baba yangu ila kupitia kwa njia yangu, kama ilivyoandikwa, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba yangu ila kwa njia yangu. Amini nawaambieni ya kwamba Baba yangu haonekani, navyo ndivyo kama jinsi asivyoonekana ndivyo vilivyo vigumu sana kumfikia usipopitia yeye aonekanaye. Mimi ndimi mfano wa Baba ambaye yumo ndani yangu akiukusanya ulimwengu kwangu. Amini nawaambieni, mimi nimerudi tena kuuchukua ulimwengu wangu nyumbani kwangu. Ufalme wa mbinguni ni wangu, ulikuwa ni wa Baba akanipa, na vilivyo vyangu ni vya Baba, na vilivyo vya Baba ni vyangu. Mimi nawaambieni habari za Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, ili mpate kumsadiki. Utasema, Bwana, Nitafanyaje nikapate kuurithi ufalme wa mbinguni? Tazama, mimi nitakuambia haya. Ufalme wa mbinguni umo ndani yangu. Yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hata urithi wa uzima wa milele. Utauliza, e Bwana, mwili wako ni nini? Mwili wangu ni neno takatifu na damu yangu ni roho yangu. Na maanisha utakapoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, wewe una uzima ndani yako. Usikose kuelewa kama ambavyo walikosa Mafarisayo. Anaheri mtu yule ambaye ataujilia msalaba kwenye namna ya wokovu, naye atapata kutubu na kuokolewa. Lakini ana huzuni mtu yule amtafutaye Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia, maana vitu vya dunia ni kujilisha ubatili na upepo. Ninyi mnasema mmeokoka, lakini hamjazishika sheria zangu wala kuziweka mioyoni mwenu. Nitawafananisha kama mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Wakati mawimbi na dhoruba vilikuja, vilipeperusha hiyo nyumba na kuigaragisha chini. Mwenye nyumba alikuwa ndani ya hiyo nyumba, aliangamia pamoja na nyumba yake. Nyumba ni mwili wako, mwenye nyumba ni roho yako. Kwa hiyo roho yako na mwili wako vikikosa kuwa imara katika neno langu, vitaishia kukuangamiza. Na maanisha mwili wako utaharibika katika mavumbi ya nchi, na pia roho yako itaharibika katika ziwa la moto. Mtauliza, nifanyeje Bwana niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Imeandikwa, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi ukauona ufalme wa mbinguni. Nami nikaufananisha, nikiongea naye Nikodemo, nikaufananisha upepo kama Roho wangu Mtakatifu. Upepo huvuma na kuitoa sauti. Upepo una sauti yake, na hiyo sauti ndizo lugha za malaika. Ndipo siku ya Pentekoste kulishuka uvumi wa upepo. Uvumi ndo sauti ya upepo. Inamaanisha ya kwamba huwezi ukazaliwa kwa Roho kama bado hujazaliwa kwa maji. Utaniuliza, Bwana, nitazaliwaje kwa Roho na kwa maji? Je, ni batizo kwa maji mengi? Nitakuambia kubatizwa kwa maji mengi sio njia ya uzima, kwa maana mnatumia vitu viharibikavyo kutengeneza mili isiyoharibika. Roho ya mwanadamu haiwezi ikafa wala kuharibika. Kwa nini mnatumia maji yaharibikayo kuisafisha roho ambayo haionekani? Wewe mwanadamu, nina swali juu yako, kwa maana nataka mnijibu maswali haya. Wewe unaweza kusafisha roho yako kutumia maji ya mtoni? Je, unaweza kukitengeneza kitu kisichoharibika kutumia kitu kinachoharibika? Hivyo ndivyo ilivyo. Sio waliobatizwa kwa maji mengi waingiao katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale walioijilia msalaba kwa toba na ondoleo la dhambi. Ni wale waliosamehewa dhambi zao. Maana ubatizo wa maji mengi ulikuwa mfano tu wa ubatizo halisi wa maji ya uzima wa milele. Nini jinsi mnavyoutafuta uzima wa milele, mimi nitawaambieni haya. Jinsi mnavyoutafuta uzima wa milele, basi vitumieni vitu vya milele kuufikia uzima wa milele. Inamaanisha haya wanangu, tumieni maji ya uzima wa milele na pia mkatumie mwili wa uzima wa milele kuufikia huo uzima wa milele. Namaanisha muwabatize watu katika maji ndani ya neno la Mungu. Maandiko anasema ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Bwana akawaambia mitume wake. Mimi nawaulizeni hivi leo, je, kati ya ninyi na Yesu Kristo nani alihubiri ukweli? Ni kwa sababu ninyi hamkuyaelewa maandiko, maana mmeyashika mapokeo ya wanadamu na mafundisho yaliyo katika namna za wanadamu yanayompinga Mungu pasipo kujua. Hamna siku ambayo mwanadamu atamwelewa Mungu. Baba yangu yupo mbali sana na ubinadamu, maana ubinadamu ni wa kuharibika, bali baba yangu yupo karibu sana na mwana wa Adamu. Hebu sikilizeni mimi niwaambieni, aliyeniona mimi amemuona Baba, maana Baba yu ndani yangu naye Baba ni mimi. Imeandikwa, Mungu ni roho. Kwa Kwa hiyo roho ya mwana wa Adamu ndiye Mungu, mwili wake ndiye mwana. Na utumia mwili ili mpate kusadiki, na alifanyika mwili na kukaa pamoja nanyi, nami nikala na kunywa kama mwanadamu, ili mimi nipate kuwafikia wote. Nikawa maskini wa kutupwa huku na huku, sina viatu, sina mavazi, ili nipate kuwafikia wote, maskini na matajiri, nipate kuwaambia ondoleo la dhambi. Nikawa sina makao, ili nipate kutembea kila sehemu, nikiwaambia wanadamu, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Ninyi mnajiuliza, Kristo atatokea wapi? Mimi nawaambieni ya kwamba mnachunguza maandiko mkidhani yana uzima, ila maandiko hayana uzima ndani yake. Mimi ndimi uzima, mimi ndimi njia ya uzima. Maandiko yanawaelekeza kwangu, ndiyo maana imetabiriwa kuja kwangu ili nipate kuokoa wanadamu katika Isaya 18 na Isaya 45:19. Itakueleza ujio wangu katika nchi ya giza, nipate kusema waziwazi na mioyo ya wanadamu, na watakaokuja kwangu niwape uzima wa milele. Tazama, agizo la Baba yangu ni moja, nenda duniani wape uzima wa milele, na wawe na uzima kama wewe ulivyo na uzima. Nawaambieni haya ili mpate kusadiki ya kwamba mimi na Baba yangu tu umoja. Maana yote niyasemayo naliyasikia kwa Baba yangu, nami naliyapokea kutoka kwake. Ninyi mnasema kwamba huyu anampinga Mungu, maana yeye yu mwanadamu ajifanyaye kuwa ni Mungu. Lakini mimi nitawaambieni ya kwamba hata Mafarisayo walisema, imeandikwa, Mafarisayo waliokota mawe wakataka kumpiga mwana wa Adamu. Akawauliza, je, mnataka kunipiga kwa sababu ya nini? Kazi njema ndizozifanya? Wakasema, kwa kazi njema hatukupigi, ila tunakupiga kwa mawe kwa sababu wewe u mwanadamu ujifanyaye Mungu, na pia umeivunja Sabato. Mimi nawaambieni hivi, wao walimuona ni mwanadamu aliyejifanya Mungu, wakataka kumpiga mawe, lakini dhamira zenu za washuhudieni alikuwa ni Mungu katika mwili. Nami nawaambieni, jifunzeni katika hao, msije mkaukataa utukufu wa Baba yenu, mkaja mkapingana na Mungu wenu. Mimi ni sehemu ya hukumu wa Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho iketie ndani ya mwili. Ole wao wale waishikao Sabato na kuiabudu siku. Mimi nawaambieni, ninyi mnahesabiwa dhambi kwa siku sita, lakini siku ya saba mnajifanya kujitakasa kwa uongo wa mafundisho yenu, mkijipa moyo na tumaini ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Bali nawaambieni, yeye asiyeomba na kukesha wakati wote, yeye amefarakana na utukufu wangu. Imeandikwa, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, kisha yote mtazidishiwa. Hili ni tendo la kila siku. Pia maandiko yakasema ya kwamba ifungeni siku kwa maovu yake. Ebu sikilizeni, mimi nawaambieni, yeye asiyeomba na kusoma maandiko kila siku kama maandiko yasemavyo, yeye hana uzima ndani yake. Je, ni halali mwanadamu kumwomba Mungu kwa siku moja kisha siku sita akatenda dhambi zake? Je, unaweza ukaingia katika ufalme wa mbinguni kwa kutenda dhambi siku sita na kisha siku moja ukamwomba Mungu kwa masaa mawili? Haiwezekani. Mungu anataka wamchao katika roho na kweli, na watakaoifanya ibada katika roho na kweli. Usijitaabishe nafsi yako mwenyewe mwanadamu, bali afadhali umfate Mungu wako na kuzishika njia zake, naye atakufanya kuwa imara, naye atakufanya kuwa ngome, na mahali pa kujificha patakuwa miguuni pake. Ninyi mnautazama msalaba wangu kwenye njia ya kujifaidisha ninyi wenyewe. Nami nitawapa mfano huu. Kulikuweko na wachungaji 10. Watano walikula na kushiba kabla kwenda kuwachunga kondoo, lakini watano hawakukula. Walisema, sehemu ambapo tunakwenda kuna matunda, tutayachuma yale matunda mtini na kuyala. Lakini walipoianza safari, wale ambao walianza safari wakiwa njaa waliishiwa na nguvu njiani kwa sababu ya njaa, wakaanguka na kuzirai. Lakini wale waliokuwa wameshiba waliendelea na safari, walikuwa wenye nguvu Na wenye furaha tele wakiwaongoza kondoo wao malishoni na kuwalisha majani mabichi. Lakini wale wenye njaa walianguka na kuzirai, kondoo wakakosa mwelekeo na kutawanyika. Nao mbwa mwitu wakaanza kuwararua kondoo, simba na wanyama wakali wa mwituni. Mimi nawaambieni hivi, huwezi ukamlisha mtu wakati wewe mwenyewe upo njaa, wala huwezi ukamlisha mtu chakula kitamu wakati umekula chakula kichungu. Maana yake ni kwamba mhubiri yeyote ambaye hajakula chakula kitakatifu kitokacho mbinguni na kuinywa damu takatifu itokao katika ufalme wa mbinguni hawezi akamlisha mtu chakula kitakatifu. Yeye aliyekula chakula kichafu atakulisha chakula kichafu. Jihadharini na wanaosema wanamtumikia Mungu, maana Mungu hajawahi kumtuma mtu kumtumikia, bali huwatumia watu. Mtu anayetumiwa na Mungu ni mtu sahihi. Mtu anayemtumikia Mungu amepotea. Wewe mwenyewe huwezi ukaifanya kazi ya Mungu, Mungu anaifanya kazi yake ndani yako. Ukipata unaifanya kazi ya Mungu mwenyewe umepotea. Nami nakuambia jihadharini, maana kuna ule uharibifu wa milele ukujiapo kwa ghafla. Tena nawaambieni, nitawaulizeni swali. Kulikuweko na kondoo wakitembea kwenda malishoni, na kulikuwa na wachungaji wawili. Mmoja alipotoka na kundi lake la kondoo alitangulia mbele, kisha kondoo wakamfuata. Na mwingine ambaye wa pili aliacha kondoo wakatangulia mbele, na yeye akafuata kondoo nyuma. Je, ni mchungaji yupi aliyechunga kondoo vyema? Ni yule mchungaji ambaye alisimama mbele. Maana akanyagapo mchungaji ndipo kondoo watakapokanyaga. Lakini mchungaji aliyesimama nyuma atakuwa akitazama huku na huku, kuangalia mbwa mwitu, akili yake ikazubaa katika vitu vya dunia, na kondoo wakatumbukia kwenye mashimo yaliyo mbele. Kondoo hupita kwenye hatua ambazo mchungaji wake amepita. Na maanisha mchungaji wako lazima awe na hamu ya kurithi ufalme wa mbinguni kukuliko wewe. Na mchungaji wako ni lazima awe mfano wa matendo matakatifu kuliko wewe. Nami nawaambieni ya kwamba wale wote mnaoona wakihubiri utakatifu, ni afadhali myashike maneno yao na kuyatenda, bali msitende watendavyo. Maana mtu katika matendo yake huhubiri, na mtu katika mabaya yake hulaani utukufu wa Mungu. Ninyi mmemlaani Mungu wenu kwa sababu ninyi mnafika madhabahuni kutenda dhambi. Nami nawaambieni makanisa yameingiwa na ulimwengu ndani yake. Ni kwa sababu makanisa yameupoteza ule utukufu wa zamani ambao baba zao waliishi kwao na kumwogopa Mungu na kumcha. Bali nawaambieni wanadamu wa kizazi cha leo, msije mkapotea katika tamaa za dunia. Anasa za dunia ni heri zikupite, lakini uingie katika ufalme wa mbinguni. Yote myaonayo haya, hamna furaha duniani. Ungepewa nafasi ya kuutazama mbingu kwa dakika moja, mwanadamu ungelia machozi na kutaka kuurithi huo ufalme. Maana hakuna vilio wala makaburi, hakuna huzuni, bali ni amani. Mbinguni huwezi ukalia machozi yakatoka kwenye macho yako, maana huko huko hamna huzuni wala machozi, ni furaha na amani. Hamna dhiaka zozote, utaishi kwa amani na upendo na watakatifu wenzako. Hutamwona mwenye dhambi sehemu yoyote, bali utaona watu wanaompenda Mungu na kumcha. Amani iwe pamoja nanyi. Fanyeni hivyo yote niliyowafundisha, mkayafanye na kuyatenda. Nitawafananisha kama mtu mwenye hekima aliyeijenga nyumba yake juu ya mwamba, asipate kutetemeka wala kuogopeshwa na mambo ya dunia. Tena nitawafananisha na mtu mwenye hekima aliyeitembea safari ya mbinguni kwa uaminifu na hatimaye akaifika. Amina. Mpate kubarikiwa.